Karibu sana mheshimiwa, una dakika 15.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Na mimi nianze kwanza kwa kukushukuru wewe kwa kuliongoza bunge letu vizuri. Tunakupongeza sana na hasa kwa kuchaguliwa tena kuwa spika. Lakini tunampongeza pia naibu spika wako kwa kazi nzuri mnayoifanya, tunaombea kwa Mwenyezi Mungu. Lakini Mheshimiwa Spika, pia nichukue nafasi ya pekee kabisa kumpongeza Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kupata kibali mbele ya Mwenyezi Mungu kuliongoza taifa letu la Tanzania. Hatuna mashaka naye, na sisi wengine ambao tumefanya naye kazi tunajua udhibiti na umahiri wa uongozi wa Mama Samia. Kwa hiyo tunamtakia kila la heri na tutamuunga mkono sana sana. Na Mheshimiwa Spika, naomba tu niseme kitu kimoja kipekee kabisa, sifa ya ziada alionayo Mama Samia. Toka tumepata uhuru katika taifa letu hatujawahi kupata rais mwanamke. Kwa hiyo ana sifa ya ziada. Na sifa hiyo hata kama kuna mtu mwingine yoyote angetamani, hawezi kupata sifa ya kuwa mwanamke na kuongoza sasa taifa letu. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa atatuvusha vizuri, lakini kwa kweli niungane na Watanzania wote kupeana pole kwa msiba mzito wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Na mimi nitaendelea kumkumbuka, ninaheshimu uteuzi wake alionipatia katika kipindi cha miaka 5, lakini kwa moyo wa shukurani sana ninamshukuru mama yetu Samia, rais wetu, kwa kuendelea kuniamini na kuniacha nimsaidie Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye wizara hii, na muahidi utumishi uliotukuka na nitatekeleza majukumu yangu sawa sawa. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa kweli nitakuwa sijajitendea haki kama sitompongeza kwanza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuendelea kuaminiwa kuwa kwenye nafasi hiyo. Lakini vile vile ninamshukuru sana. Mimi najua ni kwa kiasi gani Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuwa ni mwalimu wangu kwenye kazi hii ambayo ninaifanya chini ya ofisi yake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana na ninakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Na ninaomba niwaambie Watanzania na waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Spika, hakika ndugu yetu Kassim Majaliwa Majaliwa ana kitu cha ziada katika moyo wake, ana kitu cha ziada katika utumishi wake, na ninaamini Mwenyezi Mungu alitupatia waziri mkuu huyu kwa makusudi maalum. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana sana, nakushukuru na ninaomba nikuhakikishie nitaendelea kuwa msaidizi wako nikizingatia miongozo na taratibu zote ambazo umekuwa ukitupatia katika kukusaidia ili haya mambo yote unayoyasimamia yafanikiwe. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, ninaomba nimpongeze Makamu wa Rais, ana sifa na vigezo vyote tulivisema ndani ya Bunge, sitaki kuvirudia. Lakini kwa namna ya pekee niwashukuru watendaji wote wa Ofisi ya Waziri Mkuu, makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu na makatibu wakuu ambao tulifanya nao kazi kwa bajeti hii tunayoimaliza kwa sasa. Ninawashukuru sana. Lakini kwa namna ya pekee nikishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa kweli kwa kuamua kuniteua kugombea nafasi ya ubunge kwenye jimbo la Peramiho. Naishukuru kamati kuu iliyoongozwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini nashukuru secretariat iliyoongozwa na Dr. Bashiru, lakini nashukuru pia halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ilinithibitisha, lakini nawashukuru wapiga kura wa jimbo la Peramiho, kazi inaendelea. Asanteni sana kwa kunirudisha tena. Mheshimiwa Spika, ni washukuru sana kamati zote tatu ambazo Ofisi ya Waziri Mkuu tunafanya nao kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya Katiba na Sheria chini ya uongozi wa ndugu yangu Omar Mchengerwa ambaye sasa ni waziri wa nchi Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, walifanya kazi kubwa sana ya kutushauri katika kipindi hiki chote, akisaidiwa na makamu wake na ndugu yangu Najma na wajumbe wote wa kamati. Lakini kwa kweli kamati ya bajeti, mwenyekiti, makamu mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tulipitisha fungu la bunge. Kwa kweli tunawashukuru sana, na kamati ya masuala ya ukimwi na dawa za kulevya ninawashukuru sana kwa miongozi yao. Mheshimiwa Spika, niwashukuru wabunge. Kazi ya kushughulikia masuala ya bunge si ndogo, unakutana na wabunge wenzako kila siku. Lakini kwa kweli ninawashukuru sana, ninawaahidi utumishi wa unyenyekevu, ushirikiano katika kila siku ili kuweza kuyatekeleza majukumu haya sawa sawa. Nawashukuru manaibu mawaziri ambao nafanya nao kazi. Mheshimiwa Spika, mambo ni mengi ambayo tunatakiwa kuyajibu kwenye mkutano wako huu wa leo, lakini naomba tu niseme kwamba tumepokea hoja za wabunge zote Na tutajitahidi kuzijibu kwa maandishi na kila hoja zote tutaziwasilisha kwenu wabunge wote kwa maandishi, ili angalau muweze kuona tumeweza kufanya nini katika kipindi hiki chote ambacho tumetekeleza majukumu yetu. Lakini kubwa moja, kabla sijaingia katika mambo mengine, Mheshimiwa Spika, naungana mkono na naibu waziri ofisi ya Waziri Mkuu kazi, lakini vile vile na waziri mwenzangu wa masuala ya uwekezaji, na hasa kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan wa kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira bora ya uwekezaji nchini na kuondoa vikwazo. Mheshimiwa Spika, kikwazo kikubwa ambacho kiko katika ofisi yetu ni mfumo huu wa kuratibu vibali vya ajira za wageni. Kwa hiyo jambo hili sisi tumelichukulia kwa uzito mkubwa. Kwanza tunafikiri ni lazima tufanye mabadiliko ya sheria, sheria ya uwekezaji na sheria ya vibali vya ajira za wageni ziweze kusomana vizuri. Na wabunge mmetushauri vizuri sana hapa. Tuone, je, sheria hizi mbili kwa mazingira tulionayo sasa kweli ni sheria rafiki na zinaweza kutusaidia kweli kuruhusu uwekezaji? Ninaomba nilihakikishie bunge lako kwamba kazi hiyo tumeshaianza na tunataka tuwe na mfumo mzuri wa kuharakisha vibali vya ajira za wageni bila kuzuia ajira za Watanzania wenyewe. Kwa hiyo jambo hilo tunalifanyia kazi. Lakini jambo la pili, tumefikiri tuwe na mfumo, kwa sababu utoaji wa vibali huu umeambatana na mazingira ya rushwa sana sana sana. Kwa hiyo tumeshatengeneza mfumo shirikishi ambao utajumuisha watu wa uhamiaji, wenzetu wa uwekezaji, viwanda na biashara, pamoja na ofisi ya Waziri Mkuu ambaye tunasimamia vibali hivyo vya ajira za wageni. Tutakuwa tunasoma vile vibali online, kila kibali. Kwa hiyo hakuna tena temptation ya rushwa, na tutauzindua mfumo huo haraka sana iwezekanavyo. Jambo jingine tumesema kwamba tunazungumza tatizo la ajira katika taifa letu, lakini ni lazima tujue tunahitaji nini ili Watanzania na hasa vijana waajiriwe. Mheshimiwa Spika, tumeamua kufanya tafiti kubwa mbili ambazo tumeanza kuzifanya. Utafiti wa kwanza, tunataka kufanya utafiti wa hali ya nguvu kazi tulionayo nchini. Je, inaendana na mahitaji tulionayo sasa? Na kazi hiyo tumeanza kuifanya. Na Mheshimiwa Spika, sasa hivi mmeona kama wenzetu TAMISEMI wanabadilisha tahasusi combinations ambazo zinatakiwa zianze kusomwa na vijana wetu. Lakini ni lazima tunapobadilisha hizo combination ama tahasusi ziendane na mahitaji ya ujuzi kwa sasa ndani ya taifa letu, kusudi watoto wa Kitanzania kama ana opt kusoma kitu fulani kiendane na mahitaji ambayo yanahitajika ya ujuzi kwenye taifa letu. Kwa hiyo tunafanya hizo tafiti ili tuende sambamba, lakini tumekubaliana na waziri wa elimu pia, na yeye tutafanya naye tafiti zetu, tutakwenda kukaa nao kusudi tujue tuwafundishe nini vijana wa Tanzania, elimu ambayo inatakiwa iweze kutumika ndani ya taifa hili. Kwa hiyo ofisi ya Waziri Mkuu tumejipanga, tunadhani ni wakati mwafaka wa hayo kuyafanya kwa sasa. Lakini Mheshimiwa Spika, wabunge hapa wameomba sana ile fedha tunayopewa kwa ajili ya skills development iongezeke, wamegundua kwamba imepungua. Nakubaliana nao kwamba tunaitakiwa kuiongeza. Ila sisi tumepata challenge katika utoaji wa mafunzo hayo ya ujuzi. Mheshimiwa Spika, tumefanya kazi nzuri sana na wajumbe wamesema, wabunge wamesema, na ripoti ya kamati imeeleza eneo hili limeweza kufanyiwaje kazi vizuri, lakini tumeanza kujitafiti na sisi, hivi ni kweli mafunzo ya ujuzi tunayoyatoa sasa, kila siku tunasema watu wafundishe masonry, sijui wafundishwe ushonaji, sijui wafundishwe mambo hayo ambayo ni skills ambazo zimezoeleka kila siku. Lakini tunajua sasa hivi mageuzi makubwa ya uchumi yanakwenda kwenye green economy, blue economy na tehama. Kwa hiyo kuna haja ya mafunzo haya tutakayoanza kuyatoa kwa bajeti ya kuanzia mwezi wa 7. Tunafikiri sasa yaende huko kwenye green economy, kwenye blue economy na kwenye tehama. Tukifanya hivyo tunaweza tukasaidia sana taifa letu na sisi likapiga hatua kwa haraka. Kwa hiyo tunadhani ni wakati mwafaka. Eneo jingine ambalo tutaliwekea mkazo sana ni eneo la local content, Mheshimiwa Spika. Tuna mradi wa gesi, wa bomba la mafuta kutoka Uganda kuja Tanzania. Kama tukijipanga vizuri kwenye local content, Watanzania watafaidika sana kwenye mradi huu wa gesi, wa bomba la mafuta, sorry. Lakini vile vile hata hii miradi mingine ya kimkakati tunadhani sasa ni kipindi ambacho ni lazima tusimame imara kwenye dhana ya local content, Watanzania wengi waweze kufaidika na miradi hii ya kimkakati. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nadhani haya yote yatatusaidia sana.
Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo labda nikilisema kwa haraka ni hili la sekta ya hifadhi ya jamii. Kwanza naomba tu nitoe taarifa kwenye bunge lako tukufu. Thamani ya mifuko yote ukijumuisha mifuko yote Workers Compensation, NHIF, NSSF na PSSF, mpaka sasa thamani ya mifuko hii imeshafika trilioni 11.510. Kwa hiyo thamani imeendelea kuongezeka. Lakini Mheshimiwa Spika, ninachotaka kusema hapa ni nini? Historia ya sekta ya hifadhi ya jamii toka tulipopata uhuru imekuwa ikibadilika kulingana na wakati na hali halisi ya mazingira. Hata tunachokifanya sasa ni mwendelezo wa mabadiliko hayo hayo ya sekta ya hifadhi ya jamii. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetuagiza mambo ya kufanya. Lakini baada tu ya uhuru, unaona mwaka 1964 serikali ilianzisha mifumo ya hifadhi ya jamii. Kwa mfano NPF ilianzishwa mwaka huo, lakini mwaka 1999 ilianzishwa NSSF. Mwaka 2006 2012 tulibadilisha mfumo wa LAPF na mfumo wa GPF. Kwa hiyo mwaka 2018 tumefanya mageuzi mengine makubwa. Lengo la mageuzi haya ni kuifanya sekta iwe sustainable. Kwa hiyo hata sheria hizi tulizobadilisha na kumeji hii mifuko, lengo letu ni kufanya mifuko hii iwe endelevu na iwe imara, iweze kutusaidia. Naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge, baada ya kumaliza actuarial, tukishapata actuarial report ya PSSF, tukapata actuarial report ya NSSF, ninawahakikishia serikali itakuwa imejipanga kumaliza matatizo ya mifuko hii, na hasa mfuko wa PSSSF ambao sasa tunataka kuupa kikokotoo kitakachoweza kuwa sustainable kwa faida ya wanachama, lakini na uhimilivu wa mfuko na uendelevu wa mfuko. Kwa hiyo sisi tunapokea mawazo yenu yote, lakini tukipata actuarial report itatusaidia sana kufanya maamuzi endelevu. Mheshimiwa Spika, kuna miradi kweli ambayo kidogo ilikuwa inasuasua. Ninaomba niwahakikishie kwamba tumejipanga kuhakikisha miradi hiyo haiendelei kuleta hasara. Serikali ya awamu ya tano iliikuta miradi hiyo imeanza kutekelezwa. Ilichokifanya ni kufanya maamuzi magumu ya kuifanya miradi hiyo isiwe ni hasara, lakini iendeleze na kujenga faida kwa wanachama na kwa mfuko kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, tunayo miradi mingi ya kiuratibu inafanyika chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, na ninaomba nimshukuru sana Waziri Mkuu, yeye mwenyewe yuko mstari wa mbele kuratibu miradi yote ambayo iko ndani ya ofisi yetu. Mmeona tumeratibu kuhamishia serikali Dodoma, watumishi takriban 17,000 karibu na nane wameshahamia hapa. Lakini mmeona ameratibu mazao ya kimkakati, kahawa, chikichi, chai, vyote ameviratibu vizuri, vyote tumeandaa. Na naomba niwaambie kuna miradi mingine mikubwa miwili sasa hivi tunaendelea kuiratibu. Mradi wa kutengeneza mnyororo wa thamani kutosheleza mahitaji ya mbegu nchini ambao utatolewa taarifa na Wizara ya Kilimo, unaratibiwa na ofisi yetu, na mradi wa uvuvi ambao unakwenda kununua meli 4 za uvuvi Tanzania bara na meli 4 za uvuvi Tanzania visiwani ambao utatekelezwa, utaratibiwa na ofisi yetu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tunakwenda vizuri. Tunaratibu swala la lishe kuhakikisha tunaondoa utapiamlo nchini. Na hapa Mheshimiwa Spika, naomba nimpongeze sana mbunge mwenzetu Neema Lugangira. Kwa kweli huyu ni balozi wa lishe. Ninampongeza sana kwa kazi nzuri anayoifanya. Lakini vile vile naomba nichukue nafasi hii kuipongeza ile kala ya lishe, na yenyewe imetusaidia sana. Tunakwenda vizuri kwenye swala zima la lishe bora Tanzania, kama ofisi ya Waziri Mkuu tunaliratibu hilo, lakini bado kuna mikoa inafanya vizuri kwenye uzalishaji wa chakula, lakini kiwango cha utapiamlo na udumavu bado kiko juu. Kwa mfano mkoa wa Iringa hali bado sio nzuri. Kiwango cha kitaifa ni asilimia 40, lakini Iringa wamefika asilimia 47.1. Lakini na Songwe pia wamefika 43.3. Kwa hiyo ni lazima tuende na mikakati ya pamoja ili kuhakikisha kwamba tunawasaidia mikoa hiyo waweze kufanya vizuri kwenye swala la lishe, kuondoa udumavu. Tukijipanga vizuri kwenye elimu na kila kitu, tusipoondoa udumavu tutakuwa na watoto ambao bado hawafanyi vizuri katika masomo yao darasani. Kwa hiyo hilo nalo tunaliratibu na tunakwenda nalo vizuri. Mheshimiwa Spika, tumeratibu masuala ya uchaguzi. Tutatoa maelezo vizuri kwenye taarifa yetu na majibu ya hoja tutakayoyatoa. Lakini uratibu wa uchaguzi uliofanywa na ofisi ya Waziri Mkuu umepelekea serikali kuwa madarakani na sisi wabunge kuwa humu ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tumefanya vizuri kuratibu tatizo la dawa za kulevya nchini. Mheshimiwa Spika, Ninaomba niliarifu bunge lako tukufu, mpaka sasa 90% ya dawa za kulevya zilizokuwa zinaingia kutoka nje ya Tanzania sasa haziingii tena na tutaendelea kusimama vizuri. Mheshimiwa Spika, tulikuwa tuna mambo mengi ya kujibu, lakini basi itoshe kwa haya machache ambayo nimeyasema. Nichukue nafasi hii kuunga mkono hoja 100% na tutaleta majibu kwa maandishi ili kuweza kutosheleza kiu ya waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante sana